Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, karibu katika kipindi cha Lulu za Injili. Siku hii ya leo tunakutana hapa na kila Jumanne naamini ya kwamba unafahamu ya kwamba ni wakati mzuri wa kuweza kubarikiwa na kipindi hiki ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza kukutana na wadau wa muziki wa Injili, waimbaji, waandaji wa muziki wa Injili hapa nchini, lakini pia hata nje ya nchi. Leo tena nimepata kibali cha kuwa na miongoni mwa waimbaji wa muziki wa Injili. Mimi naweza kusema kwamba ni miongoni mwa vikundi vichache lakini vikongwe ambavyo vimeendelea na huduma hii ya muziki wa Injili hapa nchini. Ndio wageni wangu, nitakutajia hapo baadaye, lakini basi ni kusihi ya kwamba msikilizaji pamoja na mtazamaji tuweze kupata ombi tunapoanza kipindi chetu siku ya leo. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu umetupatia tena kibali cha kuweza kubarikiwa na kipindi hiki. Ukawe pamoja nasi mwanzo hata mwisho katika jina lake Yesu, amina.
Amen.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekwambia, ninao wageni hapa. Ninalo kundi wageni kutoka kundi la Acacia kutoka hapa hapa nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Watatuambia hasa, naweza nikakisia bibi kutoka kanisa la Mwenge, inawezekana wakawa wamebadilisha makao yao, lakini basi ndio wageni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili. Wakongwe hawa Acacia ndio ambao niko nao katika kipindi hiki. Utapata nafasi ya kuweza kuwauliza swali kwa kunitumia ujumbe mfupi wa maneno kwa namba ya simu ambayo unaiona katika skrini yako, lakini wewe ambao unanifuatilia kwa uzuri kabisa, basi unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia namba ya 0658677679, 0658677679. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Nimefurahi sana kuweza kuwa pamoja nanyi katika kipindi. Sijawahi fanya interview na Acacia. Ingawa nimekuwa nikitumia tu nyimbo zao katika vipindi mbalimbali, lakini basi leo nimepata nafasi hii. Binafsi nimefurahi.
Yeah.
Najua ni miongoni mwa vikundi kama nilivyotangulia wakongwe kidogo. Wakongwe.
Wakati ulikuwa hujafika wa kufanya mahojiano na Acacia. Na nadhani sasa ndo wakati sahihi.
Na okay. Lakini pia inawezekana ikawa ni muda mrefu hamja pia kwa interview katika media yetu hapa.
Ya ni muda nadhani toka 2013.
13.
Nadhani ilikuwa ni mara ya mwisho lile la msikose.
Mlipokuwa mkitoa toleo lenu lile msikose.
Ya kwa hiyo tokea hapo nadhani Acacia ilikuwa haijaenda kwenye media house kuzungumzia mambo ya Acacia wala mipango, mikakati na maendeleo yoyote yale.
Kwa hiyo nataka kuniambia zaidi ya miaka 5 imepita.
Yeah, kama sio sita.
6, eh?
Yeah.
Ndio akasema zaidi ya miaka 5 hamjatokea kwa media yoyote, mbali yoyote ile.
Yeah, ni muda kidogo. Yeah, kweli. Yeah, media yote.
Okay.
Media yote. Ni kweli.
Okay. Now, mtazamaji na msikilizaji, wao ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Unamsikiliza kwa uzuri Lavin ambaye naamini umekuwa umemzoea katika vipindi mbalimbali, ni miongoni mwa watangazaji wenzangu hapa TMC, lakini pia ni mwimbaji wa kundi hili la Acacia, Lavin Masika, lakini anao wageni ama wenzake. Leo Lavin ni miongoni mwa wageni wangu. Si mtangazaji kabisa, ni mgeni wangu katika kipindi hiki. Napenda mjitambulishe na pia kama kuna viongozi hapa tuwafahamu basi vizuri. Naam.
Asante. Naitwa Olipa Tungaraza, ni katibu wa Acacia Singers kwa mwaka 2020.
Okay. Naam.
Naitwa Neema Mabuba, naimba Acacia Singers, ni mwazini kwa mwaka 2020.
Lavin nishatanguliza kukutambulisha, kwa hiyo haina haja sana. Ninatamani kwa sababu ni muda mrefu zaidi tukapata angalau tuifahamu Acacia ilianza lini. Maana kama toleo la mwisho kutoa ni zaidi ya miaka 5 miaka 6 iliyopita, na hili ni toleo la ngapi hilo ambalo lile la msikose ilikuwa namba ngapi?
Kwa video ilikuwa ni toleo la 3.
La 3. Kwa audio
Audio 7.
la 7. Kwa hiyo ina maana kuna miaka mingine kadhaa huko nyuma.
Kulikuwa na huenda niseme kupika pika zingine sasa ambazo zitakuja kuzaa video ya 4 na ya 5 na zingine zitakazofuata.
Okay. Natamani kuweza kufahamu Acacia ilianza mwaka gani?
Naam, tunapoizungumza Acacia tunazungumza mwishoni mwa miaka 2004.
2004 ambapo tulianza kuji organize na kuanza kuanzisha Acacia.
Mhm.
2005 tukawa tumetoa album yetu ya kwanza ya ambao tuliipa jina la Punda na Mwanapunda.
Yeah.
Wengine wanasema ndio albamu iliyowatoa.
Maji ya Uzima, tuliita Maji ya Uzima. Tuliita Maji ya Uzima. Kwa Punda Mwana Punda ilikuwa ni toleo la tatu.
La tatu.
Ambapo sasa hiyo ni kama ilikuja kutufanya tukafahamika zaidi.
Okay.
Yeah, ile albamu ya tatu.
Mhm.
Japo tulifahamika kupitia nyimbo zingine kama Tawala Ndani Yangu katika ile albamu ya kwanza na zingine ambazo zipo zilitia ujazo katika hiyo rekodi ya kwanza, lakini Mwanapunda ilikuja kuwa na jina kubwa zaidi na kutufanya tukafahamika zaidi ndani na nje ya mipaka ya nchi.
Okay. Tutakuja kuweza kulizungumza hilo maana najua pia kuna mengine mengi yaliyotokea hapo kwa kipindi hicho. Lakini natamani kufahamu ilikuwaje mpaka mkapata timu na kusema kwamba hebu tuanzishe kikundi hapa cha uimbaji, lakini pia na kwa nini mkaamua kujiita Acacia?
Baadhi ya waimbaji wa Acacia tulikuwa tukiimba pamoja huko Musoma.
Wapi?
Yeah.
Ina maana Acacia ilianzia Musoma?
Haikuanzia Musoma.
Aha.
Tulikuwa tukiimba kwaya ya Mwisenge.
Okay. Mhm.
Mimi na Ulipa huyo hapo.
Mhm.
Ya na dada anaitwa Hyacinth Unyaka Mganda. Tulikuwa pamoja na Kabuche, sasa yuko Triumph.
Mm.
Tulikuwa tukiimba pamoja. Kwa sasa tulijikuta wote tuko Dar es Salaam.
Okay.
Kwa kukutana Dar es Salaam sasa tukaona tusikae tu hivyo, tuanzishe kitu kingine ambacho kitaweza kuendeleza vipaji.
Mm.
Yeah, tulikuwa na dada mwingine anaitwa Happy ambao sasa yupo Mbio.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo tukaanza.
Ah, Happy yule Mbiu.
Yeah.
Okay.
Tukaanza kwa pamoja na mwingine yuko Arusha kule anaitwa Suzy.
Mm.
Yeah. Tukaanzisha kundi, tukaanza kuimba, tukaimba, tukatoa albamu ya kwanza, tukatoa ya pili, tukatoa ya tatu. Lakini jina la Acacia ilikuwa ni baada ya kupitia pitia maandiko.
Mm.
Sasa tukaona neno Acacia. Lakini unapoona neno lazima ufuatilie lina maana gani.
Mm.
Ya, huwezi kuchukua tu jina. Unaweza kuchukua jina kumbe lina maana nyingine. Alafu ukaita watu.
Mm.
Kwa hiyo tukaona lina maana nzuri, tukaona tujiite sisi Acacia kwa maana ya mti wa mshita. Ya, mshita ni ile miti ambayo wanakula sana twiga kule katika hifadhi, wanatumia sana kula ile miti. Inasemekana ni miti ambayo ina dawa, ni miti migumu, lakini ukifuatilia katika maandiko ile miti ilitumika pia kutengeneza mabilika yale magumu zamani.
Okay.
Ya, lakini inaishi mpaka sasa hiyo miti. Kwa hiyo tukaona na sisi tujiite kwamba ni grupu ambalo ya halitakufa, halitakuishia.
Mm.
Unless otherwise basi tumetoweka duniani.
Okay.
Ndio unaliona mpaka leo, japo hujasikia hizo albamu zingine unazozitaja taja kwamba kumekuwa na ukimya.
Mhm, mhm, Orpa, umekuwa miongoni mwa waanzilishi wa
Yeah.
Ni kweli kabisa.
kundi hili. Natamani kufahamu kipindi kile mlipokuwa mkiimba mkingali miaka hiyo ya awali na sasa hivi, aina hii ya uimbaji ndio mlioanza nayo?
Mtangazaji, kusema kweli sisi tangu tunaanza mpaka hapa tulipo hatujawahi kubadili aina yetu ya uimbaji.
Mm.
Sana sana yatafanyika maboresho madogo madogo kuendana na wakati wa muziki unavyoenda, lakini aina ya muziki iko pale pale.
Mm. Kwa nini mabadiliko hayatokei? Maana kuna kwaya ambazo wakati zilipokuwa zikianza zilikuwa zikiimba akapela na zingine zilianza zikiwa zinaimba kwa mipingo, magitaa. Baadaye wakabadilika wakawa wanaimba kutumia vinanda pekee. Baadaye wakabadilika wakawa wanaimba akapela sasa. Acacia nasema mmebaki na ile ile ladha. Nini shida?
Na tutaendelea kubaki na ile ile kwa sababu ndo ladha iliyotutambulisha, ndo mkakati tulioanza nao tangu mwanzo.
Mm.
Kwa hatuoni sababu ya kubadilisha mfumo wetu kwa sababu watu waliupokea mfumo wetu katika staili hiyo tulioamua kuitumia.
Okay. Lavin, Acacia ina walimu wangapi?
No.
Maana inawezekana pia walimu ndo wameweka misisitizo hiyo ya kutofanya mbadilike.
Na hapana, lakini unajua kuilinda toni ni inategemea ni namna gani ambavyo umejiwekea malengo yenu katika grupu.
Mm.
Na wakati mwingine ubadilikaji wa toni za muziki zinabadilika kutokana na walimu wanaokuja tofauti tofauti.
Lakini mkiwa na walimu ambao pia mnazalisha mle mle ndani, mtajikuta kwamba ile toni yenu mnailinda sana. Acacia imekuwa na walimu tofauti tofauti, ukianza sisi ambao tulianza miaka ile toka tunaanza mpaka kufikia hivi kustaafu, tumekuwa na
Laveni, umefikia umri wa kustaafu sasa?
ina walimu wengi, ina walimu wengi kwa maana kwamba tupo na Revocatus, ni kijana tulimzalisha pale pale kwetu.
Mm.
Ya, awali alikuwa akiimba Asa, nadhani unakumbuka miaka ile ya nyuma kina Michael Kuyenga, kina Kaniwa, lakini alipokuja huku tukamtengeneza, leo ni mwalimu wetu na mimi nasimama kwake kama mwanafunzi vile vile.
Mm. Yeah, tumekutana sasa. Mm.
Tunaye Bwana Maiga atakuja hapa baada ya dakika chache, naye ni mwalimu vile vile.
Mhm, mhm. Mm.
Tumemzalisha humo humo ndani ya Acacia. Kwa hiyo utajikuta kwamba tunapokuwa na watu wa ndani mle mle, tunazidi kuitengeneza au kumaintain ule uimbaji wa Acacia ule ule, kwa sababu wanajua namna utunzi wetu ulivyo, namna ya upangaji wa sauti, lakini namna ya kufanya arrangement yote ya wimbo kwa ujumla, ya kwa kusaidiana na wengine wakongwe.
Okay. Okay. Na huwa kunakuwa na hayo mabadiliko ya walimu kila miaka ama
Ya mabadiliko yanakuwepo.
walimu wapo ambao mnakuwa wa kudumu?
Kudumu inategemea sasa.
Mhm.
Kuna kudumu kwa maana kwamba upo kwa siku zote, tunatambua kwamba uwepo wako ni msaada, kwamba utasaidiana na wengine ambao ndo wapya ambao umewazalisha humo ndani.
Okay.
Kwa hiyo kuwepo kwako kutakuwa kunasaidia zile nyimbo zinazotengenezwa au zinazotungwa katika marekebisho ya hapa na pale, ili wimbo uweze kuingia katika ile toni yenu mlioizoea kuimba. Mabadiliko lakini huwa yanakuwepo.
Okay.
Yeah.
Okay. Tutakuja kuweza kufahamu kuhusiana na namna gani ambavyo Acacia wanapokea waimbaji wapya. Maana naona kunakuwa na mabadiliko ya sura kila kipindi, hata pia katika matoleo nimeshuhudia kuna baadhi ya mabadiliko, na hata sasa hivi pia nimemwona Neema ni miongoni mwa waimbaji wa Acacia, na tutakuja kufahamu ni jinsi gani ambavyo mnaingiza waimbaji wapya na kutoa waimbaji wapya.
Naam.
Acacia kuna wengine ambao nawaona sasa hivi wanaimba Mbiu hapa inaimba. Kuna mwingine yule ambaye namuona kwaya ya vijana kule Arusha mjini kati, Naomi.
Naomi.
Kwa hiyo natamani kuweza kufahamu hilo baada tu ya kuweza kupata wimbo mmoja kutoka kwao Acacia Singers ambao ndio wageni wangu, lakini pia tafahamu mengi. Acacia ni miongoni mwa makundi ambayo yako katika mitandao ya kijamii, na nakumbuka miaka 6 iliyopita wimbo wao wa Mdahalo una viewers, watu waliotazama 206,000. Takuja kusikia kutoka kwao, lakini basi endelea kubarikiwa na kipindi hiki cha Lulu za Injili ya Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Kuna mimi Prince Emmanuel. Karibu.
Ungeniambia nilipokosea, nikalijua kosa langu, huenda ningebadilika, nikajirekebisha. Umeifanya dhambi yangu kunuka mbele za watu, mdahalo wote juu yangu, kwa kosa nisilojua. Ungeniambia nilipokosea, nikalijua kosa langu, huenda ningebadilika, nikajirekebisha. Umeifanya dhambi yangu kunuka mbele za watu, mdahalo wote juu yangu, kwa kosa nisilojua. Maneno haya yanauma, ungeniambia nilipokosea, nami nikabadilika. Maneno haya yanauma, ungeniambia nilipokosea, nami nikabadilika.
Juu yangu yanaumiza roho yangu, laiti kama ungenijulisha, nikajua ubaya wangu, ungeniita kwa upole, ukanieleza kwa pendo, ungeiokoa nafsi yangu kwa haya yatokeayo. Maneno yanayonenwa juu yangu yanaumiza roho yangu, laiti kama ungenijulisha, nikajua ubaya wangu, ungeniita kwa upole, ukanieleza kwa pendo, ungeiokoa nafsi yangu kwa haya yatokeayo. Maneno haya yanauma, ungeniambia nilipokosea, nami nikabadilika. Maneno haya yanauma, ungeniambia nilipokosea, nami nikabadilika. Hebu amua uje kwa Yesu aliye msaada wetu. Hakika Bwana wetu atupenda, yeye ana huruma nyingi, hutuonya kwa upole. Msitende dhambi wanangu, yeye husamehe, husahau, wala hakumbuki tena. Hebu amua uje kwa Yesu aliye msaada wetu. Hakika Bwana wetu atupenda, yeye ana huruma nyingi, hutuonya kwa upole. Msitende dhambi wanangu, yeye husamehe, husahau, wala hakumbuki tena. Yesu utusaidie, tuishi sote tufike mbinguni. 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 Yesu utusaidie, tuishi sote tufike mbinguni.
Wimbo unaitwa Mdahalo, miaka 6 iliyopita mpaka sasa. Nimetazama leo kabla ya kuanza kipindi, una viewer 206,000 katika mtandao wa YouTube. Miaka 6 iliyopita ndio wimbo uliwekwa mpaka sasa hivi. Tutakuja kuweza kufahamu, tunaye mtu wa fedha hapa, atatufahamisha mengine yanayohusiana na hayo, lakini nimewacha na swali. Sijui nani yoyote aweza kujibu utaratibu wa kuweza kupokea waimbaji wapya, na wengine tunaona wametoka, sijui wameamua kuwapeleka huko. Timu za mpira wanawatoaga wachezaji kwa mkopo.
Huwa kuna dirisha dogo vile vile ya la usajili.
Kwa hiyo sijajua kwa upande wenu inakuwaje Acacia?
Ni kweli huenda ikawa ni dirisha dogo.
Naam.
Yeah. Kwanza umesema upatikanaji, lakini pia namna gani ambavyo wengine wametoka toka na kukawa na sura mpya pia. Kundi moja wanaitwa The Golden Gate Choir, nadhani unawafahamu.
Ndio.
Kiongozi wa lile kundi Robert Munyagwa, yeye na kundi lake walikuwa wakitembelea makanisa mbalimbali kwenda kuimba, makanisa ya Jumapili.
Wakienda kule wakiimba The Golden Gate, wakishuka kwenye stage, wakipanda kwaya nyingine ya kanisa husika na nyingine zilizoalikwa, jukumu kubwa lililokuwa akilifanya ni kuangalia mwimbaji gani yuko vizuri anaweza kuhifadhi The Golden Gate. Kwa hiyo pale pale alikuwa anamchukua mwimbaji huyo anamweka The Golden Gate. Tayari unazamishwa majini, unakuwa unatumika huko The Golden Gate. Utaratibu mzuri sana ambao pia naona alikuwa akiutumia katika kuwapata waimbaji mahiri na makini, lakini pia wakaeneza injili kwa ukubwa zaidi. Sisi si mfumo tunaotumia, japo wale ni rafiki zetu wa karibu sana. Sisi tukijua tu fulani ni mwimbaji anaweza kaifaa Acacia, basi tunakufuata Prince, njoo uimbe na sisi. Hatutumii matangazo.
Okay.
Tutakufuata, tutazungumza, unaweza kuimba, basi utakuja, tutaanza mazoezi, tutaimba kwa pamoja kama wanafamilia.
Mhm.
Lakini pia mabadiliko yapo, kama unavyoweza kuona kuna sura moja mpya, Neema unamfahamu, lakini pengine hamkuwahi kukutana katika anga za muziki ndani ya Acacia.
Ah, kabisa kabisa. Tunakutana kwenye nyimbo za Kristo tukiwa kanisani.
Kwenye nyimbo za Kristo zile za pamoja zile. Sasa leo unamuona ndani ya Acacia.
Eh. Mm.
Ujue katika mchakato wa maisha kuna mabadiliko yanatokea. Kuna kupata kazi, kupata kazi mkoa mwingine, lakini vile vile kuna kuolewa upande wa wasichana.
Mm. Mm.
Akapata mwenzi wa maisha akaenda kuishi mkoa fulani na mume wake, hali kama hiyo inatokea. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuishia hapo tu basi kwa sababu fulani ameolewa na kundi liishie hapo.
Mhm.
Lazima tutafanya replacement, mtu akureplace ile nafasi yake ili kwamba kazi iweze kuendelea. Hivyo ndivyo imekuwa ikifanyika, na ndio maana utaona kwa sasa hivi miaka hivi karibuni kuna sura nyingine mpya mpya ndani ya Acacia, lakini pia na wakongwe wa zamani pia wapo vile vile.
Okay. Okay, na wote lazima wapitie katika misingi ile ile ili wasitoke katika ile.
Taratibu ni zile zile, taratibu ni zile zile ambazo wengine wamekuwa wakitumia.
Mhm.
Yeah.
Okay. Aha, haya sawa. Natamani kufahamu mna matoleo mangapi mpaka sasa? Tumekuwa tukiyagusagusa tu kidogo, lakini hebu tuambie kwa upande wa video ziko ngapi na audio ziko ngapi?
Kama nilivyotangulia kusema awali, video tuna 3 mpaka sasa na audio tuna 7. Tuko volume 7 sasa, lakini upo utaratibu wa kufanya volume 8, 9 kwa sababu ziko nyimbo nyingi za kutosha, na hapo nyuma kulikuwa na ukimya kidogo wa kutoa album, kwa maana ya kwamba unajua kuna kujipanga, lakini pia katika kujipanga kuna kuangalia soko.
Mm. Mhm.
Awali tulikuwa tukitoa sana CD na kuziuza. Sasa hivi soko la CD halipo, wala soko la video la DVD halipo.
Mm.
Kwa sasa tunaangalia tunapotoka katika video namba 4 na audio namba 7 na 8 tunazitoaje?
Mm.
Obvious, na audio sasa hivi sio ya kuuza, ni ya kusikiliza sana kwenye magari.
Mm.
Wachache sana ambao atakwambia naomba audio ya kusikiliza, kwa sababu atazisikia Morning Star na media house zingine ambazo zinapiga nyimbo kwa hali kama hiyo.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo ukitoa audio maana yake ni kwamba unataka kutengeneza video ambayo hiyo video sasa soko lake ni YouTube moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Aha. Na natamani sasa tuingie huko, na bahati nzuri mtu wa fedha hapa kunaye Neema. Ili swali anaweza akajibu, lakini au yoyote pia anaweza kusaidia ya kwamba mmejielekeza katika soko hilo la kuingia katika mitandao ya kijamii. Naona nyimbo zenu mmezipeleka huko, nyingi zinapatikana kwa uzuri kabisa. Ukigoogle tu Acacia YouTube, basi unaweza kupata nyimbo kadhaa hapo za kwenu. Kuna manufaa gani ambayo mmeyapata baada ya kujikita huko?
Nadhani ndo tunauanza huo mfumo rasmi.
Okay.
Nyimbo zilikuwepo tangu mwanzo, lakini sasa ndo kwa mwaka huu tunataka tuianze rasmi, huo official.
Okay. Mna page ama mmefungua akaunti zenu
Yeah, tunayo account YouTube na Instagram na
Zipo.
kwa jina gani?
Facebook, Acacia Singers kama ilivyo kote.
Kote. Kote, okay. Haya, na.
Kwenye nyongeza hapo, unajua kwa mtazamaji pengine ambaye anatufuatilia na msikilizaji alitaka asikie labda tuna magari 4, magari 7, tunamiliki rasilimali fulani, lakini huenda hizo zikaja baadaye.
Mhm.
Lakini tulichokuwa tukijielekeza mara nyingi ya Acacia ni swala la kuwezeshana katika mfumo kwa swala la elimu.
Okay.
Hilo tuliliangalia sana awali kwamba ndio DVD tunauza kwa kipindi kilichopita na CD tunauza, lakini sasa hizi hela tutazipeleka wapi? Mwisho wa siku tutanunua PA system Ambao pia itaanza matengenezo ya hapa na pale, lakini tukimwezesha Prince kama memba wetu, baadaye atakuja kuifaa Acacia. Hilo tuliliangalia sana, tukalipa nafasi na tulitekeleza kama ilivyokuwa moja ya malengo au plani zetu. Yes.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia wana Acacia kwa upande wa kielimu,
Yeah, tumewezeshana
Acacia kama Acacia
Tumewezeshana
japo haikuwa kwa 100% kwa wote, lakini pale tulipoweza tuliwezeshana hivyo.
kwa pale tulipoweza, tulifanya
Lakini pia sisi tulikuwa ni wakulima kwa namna moja ama nyingine, tulikuwa na mashamba kule Turiani ya mpunga, japo
mpunga
Kama Acacia.
kama Acacia, sio kama mtu binafsi, kama Acacia.
Okay. Ah.
Yeah. Kwa hiyo level huko tumekaa naye sana huko kijijini huko. Lakini sasa huenda hiyo mipango tena tukaifikiria tena namna ya kuweza kunanili ya kuiboresha.
ya kuiboresha zaidi.
Naam.
Tufahamisheni kidogo. Acacia nimesikia kwamba ni miongoni mwa makundi machache ambayo yamejisajili COSOTA.
Hujakosea. Kwa sababu tulifuata utaratibu ambao umewekwa na mamlaka husika, kwamba tukaona ni vyema kujisajili na sisi ili tutambulike vile vile huko. Haikutosha tu kwamba kuzalisha nyimbo basi tukazibana kwenye masanduku kule kama zimeuzika alafu hazitambuliki, tukaona tuzisajili kule, na asilimia ile inayotuangukia inatuangukia mpaka sasa tunaendelea kuipata. Kwa tunashukuru mamlaka husika, maana sisi ni wadau COSOTA kule, lakini pia BASATA tunatambulika kama wanachama.
Okay.
Asante.
Nyongeza yapo labda, pamoja na kujisajili COSOTA na BASATA, lakini pia sisi ni kikundi ambacho tumesajiliwa chini ya kanisa na tunafuata taratibu zote za kanisa.
Aha. Okay. Awali wakati naanza kipindi nilisema kwamba Acacia watatueleza vizuri. Bado wako Mwenge pale kanisani ndio makao makuu, ukitaka kuwapata kwa urahisi au mmehamisha sijui. Hebu tuambieni Acacia, tukihitaji kuwapata kwa uzuri, maana ni miongoni mwa maswali ambayo yanaweza kaja hapa, maana tayari naendelea kupokea maswali mengi hapa na naendelea kusitu mtazamaji, unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia namba yangu ya 0658677679, 0658677679. Hiyo ndio namba pekee ya kutuma ujumbe mfupi kama utakuwa na swali kwao Acacia nitaliuliza hapa. Baba.
Basi kwa swali ambalo umeuliza atalijibu Neema, maana yeye amejibu machache.
Okay. Hebu Neema tusaidie hapo.
Ya
Asante. Acacia kiuhalisia wanapatikana Mwenge, wamesajiliwa Mwenge na wanapatikana Mwenge. Ukiwataka Acacia utawakuta Mwenge.
Okay. Kuna mtu bado anasisitiza tunatamani kufahamu mafanikio ambayo Acacia wako wameyapata tangu walipoanza muziki mpaka sasa.
tumekwisha kueleza toka hapo awali. Unajua mafanikio si lazima tumiliki vitu fulani, lakini kule kuwezeshana katika masuala ya kielimu, mambo binafsi, mimi naona ni mafanikio moja ya mafanikio.
Okay.
Haya mengine yatafuata baadaye.
Okay.
Lakini pamoja na hilo Prince, kudumu pia kwa grupu kwa miaka 16 ni mafanikio makubwa sana, na kwa hilo tunapaswa kumshukuru Mungu. Kuendelea kuwepo mpaka leo ni mafanikio makubwa sana ambayo tunapaswa kurudisha shukrani kubwa sana kwa Mungu.
Okay. Pamoja na hayo niliuliza tu kiuchokozi hili swali kuhusiana na mafanikio, lakini natamani tuweze kufahamu kabla sijawaruhusu kuondoka, maana mtazamaji nina Acacia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Tutakuwa na waimbaji wengine hapa katika interview wa kundi hili la Acacia, tukiendelea kufahamu mambo mengi kuhusiana na Acacia. Lakini kabla hamjaondoka ninyi ambao tuko nanyi kwa wakati huu, natamani kufahamu, hamjatuambia kwamba Acacia ni miongoni mwa kundi ambalo liliweza kuleta kwaya kutoka nje ya nchi hapa nchini.
Na hatujaleta kwaya moja.
Okay.
Moja ya mipango na malengo.
Asanteni sana kwa haya. Hebu iweke vizuri. Maana mimi nilikuwa najua kwamba Acacia ndio waleta hivi, nyinyi ndio mliwaleta kwa mara ya kwanza Ambassador.
Moja.
Tulianza na The Golden Gate
Yeah, tulianza na The Golden Gate.
Okay.
The Golden Gate tulioleta mara mbili
mara mbili.
ya hapa nchini.
Hapa nchini. Okay.
Kwa miaka ya karibuni, kwa miaka ya mwanzoni kabisa huko miaka ya 90 waliletwa na watu wengine miaka kwa mikoa mingine ya kama Mwanza, Mara na Dar es Salaam.
Okay.
Lakini kwa miaka ya 2000 si ndo tuliwaleta The Golden Gate jijini Dar es Salaam.
Jijini Dar es Salaam.
Lakini ilikuwa ni kwa nini? Baada ya kuwa tumelianzisha kundi na kutoa album ya kwanza na ya pili audio, tukatoa video, tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza mtandao.
Tutafahamikaje? Ndio kwamba Dar es Salaam tunafahamika na baadhi ya mikoa, pengine kwa Tanzania wote wale walikuwa wakitufahamu, lakini tukaona tuende nje pia ya mipaka. Tukakutana na tukaona tuwatafute The Golden Gate, kundi ambalo kwa Tanzania ilikuwa ni kama limepotea fulani. Kwa sababu tuwatafute The Golden Gate kama wapo. Bahati nzuri tukapata audio yao ilikuwa imetoka namba kati ya 30 na 34 ilikuwa
34.
Wakati nyie hapo mna toleo la pili, wenzenu wana toleo la 30 na.
imetoka. Tunatoa la pili. Sasa basi tukaona namba iko pale, namba ya simu, tukapigia simu, tukazungumza, tukaelewana, wakaja. Sasa wakati wanakuja tukawa tumeahirisha shughuli yetu, nao wameshaondoka Kampala. Lakini akasema hatuwezi kurudi. Akasema tumeshaondoka leo hii Kampala na hisi tumeshajipanga kwa tukio. Na sisi tukasema tukio tumeshairisha. Akasema hatuwezi kurudi, tutakuja tu tuonane. Wakaja tukakutana mara ya kwanza, tukaimba, nao wakaimba. Basi tukapanga tukio kwa siku nyingine, lakini ilitufanya tutengeneze network na Golden Gate kwa rafiki zetu. Tukakutana pia na Ambassador kwenye
Ambassadors.
Ilikuwaje?
uzinduzi.
Na hiyo ndio ilikuwa mara yao ya kwanza sasa kuja nchini.
Ilikuwa ni mara ya kwanza na hiyo tuliipanga.
Haikuwa mara ya kwanza pia. Walishakuja kwa watu wengine.
Walikwisha kuja nchini, nadhani kuna mkoa alienda, haikuwa Dar es Salaam, kitu kama hicho.
Lakini
Walikuja Dar es Salaam, kuna mtu aliwaalika, nadhani ni kwenye harusi yake.
Ehe, ilikuwa kwenye kati ya Mkatanga, I think.
okay.
Alikuwa ni Mkatanga nadhani, Shima.
Shima Mkatanga, rafiki yetu mmoja hivi.
Yeah.
Yeah. Basi na sisi tukawalika, wakaja. Kule walikuja harusi, huku wakaja kwenye uzinduzi.
Tulikuwa tunazindua Mnazorayo.
Yeah. Tukafanya nao tukio, lakini ilikuwa ni moja ya matukio makubwa sana ambayo yalikuwa na mvuto mkubwa, lakini pia ikaacha moja ya historia ambayo ilikuwa ni ya majonzi sana kwa upande wetu na kwa wenzetu ambao pengine mapengo hayo bado wanahisi maumivu, lakini wote kwa ujumla tunapokumbuka inatuumiza sana.
Ni changamoto.
Lakini bado tukakutana na
Injili Family.
Injili Family.
Okay.
Injili Family hao tulikutana Kigali
Yeah.
Okay, sorry. Kabla ya kwenda kwao Injili Family, hapo kwa Ambassador. Kwa hiyo ina maana walipokuja kipindi kile walipopata ajali ndio walikuwa wametoka kwenye
Kwenye uzinduzi wa
kwenye uzinduzi. Yaani tumemaliza tukio
uzinduzi wa kwenu ndio
Mnazorayo.
jioni saa 2, tumepata chakula cha pamoja Mwenge pale walivyoanza safari.
Asubuhi wakaondoka
Ile alfajiri tunapata taarifa nyingine. Ndio hali ikawa imetokea hali kama hiyo.
Okay. Twende kwao Injili Family, nao mliwapataje?
Injili tulikutana Kigali baada ya tukio lile la, ilikuwa tumekwenda kwenye,
Kigali. Walikuwa na tamasha la pole na mfarijiko kwa Ambassador
kulikuwa na tamasha. Yeah. Ilikuwa inafanyika katika uwanja wa Amahoro.
Amahoro.
Yeah, ndio tulikutana pale na Injili. Bahati nzuri sasa nyumba tulikuwa tunakaa na wao ndio walipokuwepo pia. Kwa hiyo tukajikuta tumekuwa tena marafiki na Injili.
Okay.
Yeah, sasa tutajikuta kwamba tulikuwa na tumetengeneza urafiki au connection kubwa sana katika zile kwaya kubwa Afrika Mashariki. Yeah.
Okay, na utaratibu huo tutaendelea kuona hivi karibuni.
Yeah, upo utaendelea kuona.
Upo mpaka kesho na utaendelea kuwepo.
Utaratibu utaendelea kuwepo. Tuombe uzima. Mimi naamini ya kwamba
Tuombe uzima, mambo mazuri yanakuja.
hakuna jambo lisilowezekana.
Okay.
Yeah.
Kwa kuwa basi tunakwenda kupata mapumziko mafupi ya kutazama tena wimbo mmoja kutoka kwenu, labda niwaachie, mna neno gani la kumwambia mtazamaji na msikilizaji sasa, maana tutakapoondoka baadaye tutakuwa na watu wengine hapa wa Acacia, Olpa, Neema, no. Kama kuna yote mwenye neno la kumwambia mtazamaji na msikilizaji.
Labda tuambie watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba mwaka 2020 wajiandae kwa vitu vizuri kutoka Acacia Singers. Na zaidi ya yote watuombee, lakini zaidi ya yote peke yetu hatutaweza, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunamtegemea Mungu zaidi katika kuyafanikisha haya yote kwa hii safari tunayoiendea.
Okay, asante sana. Neema.
Nashukuru. Napenda tu kuambia wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kwamba mwaka 2020 tumejipanga kuja vizuri sana. Tulikaa kimya, tulipanga mambo yetu, tukiangalia tuje vipi, lakini tunakuja kwa kishindo kikubwa sana. Tunamtumaini Mungu kama ilivyokuwa nyuma, tulivyokuwa safari tunakuja zaidi ya tulivyokuwa nyuma.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Labda mimi niseme tu kwamba kwanza niombe radhi watazamaji na wale wapenzi wote wa Acacia Singers. Kwa namna moja ama nyingine pengine wameona kwamba Kwa nini kundi hili tunalipenda alafu kumekuwa na ukimya? Kwa kila hatua huwa kuna kujipanga. Kwa hiyo wasione kama tumepotea sana. Lakini pia wasisite kutualika katika hafla yoyote mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika mahali mahali. Tuko tayari kushirikiana kama ilivyokuwa awali, ziwe ni sabato za wageni, ziwe ni majengo, ziwe na nini, tutahudhuria. Maswali mengi yamekuwepo, wakati mwingine kukutana na wachungaji, Acacia iko wapi, ndio salamu ya kwanza. Lakini nadhani hata Pastor Ngusa amekuwa akinisumbua sana na hili. Na huenda kama amefuatilia mahojiano anasema kumbe wapo. Kwa Bwana endelea kushikilia usukani.
Okay. Na tuna mikutano mingi iko mbeleni.
Asante sana. Yeah.
Naamini tutawakuta Acacia.
Ikiwa itapendezwa na wahusika itakuwa hivyo.
Na okay. Niwashukuru sana jamani. Mtazamaji, asante pia kwa kuendelea kuwa pamoja nami kwa kunitumia ujumbe mfupi, wewe ambaye umeendelea kutuma ujumbe, lakini pia wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami kwa kunisikiliza na kunitazama. Sasa tupate mapumziko mafupi ya kusikiliza wimbo mmoja kutoka kwa Acacia, lakini kumbuka namba yangu ya kutuma ujumbe mfupi ni 0658 677 679. Inaitwa Prince.
Imenipasa nikuandame kwa kuwa u mwema Bwana, pale nilipoanguka hukuniacha Mwokozi. Hakika Bwana Yesu urafiki wa kweli. Asante kwa wema wako, umenitoa mbali. Ninashukuru Bwana, ninasema asante. Asante kwa wema wako, umenitoa mbali. Ninashukuru Bwana, ninasema asante. Nimeyashinda majaribu na shida za duniani, mkono wake watosha kuniongoza mdhambi, kanionesha njia ya kwenda uzimani. Asante kwa wema wako, umenitoa mbali. Ninashukuru Bwana, ninasema asante. Asante kwa wema wako, umenitoa mbali. Ninashukuru Bwana, ninasema asante. Nikifikiria sana walimwengu wasivyowema, nilipopata taabu sikuwaona kabisa, lakini Bwana Yesu wewe hukuniacha. Asante kwa wema wako, umenitoa mbali. Ninashukuru Bwana, Asante kwa wema wako, umenitoa mbali. Ninashukuru Bwana, ninasema asante. Asante kwa wema wako, umenitoa mbali. Ninashukuru Bwana, ninasema asante.
Naam, miongoni mwa nyimbo kutoka kwao Acacia, na ndio wageni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili siku hii ya leo kupitia Hope Channel Tanzania, kwa wewe ambaye unatutazama kwa uzuri kabisa, lakini pia kupitia Morning Star Radio, wewe ambaye unatusikiliza sehemu mbalimbali hapo, endelea kubarikiwa sasa na kipindi hiki cha Lulu za Injili. Uko nami Prince Emmanuel, wageni wangu ni Acacia. Sasa katika awamu hii ya pili ninao waimbaji tena wengine wa kundi hili la Acacia. Ninaye Emmanuel Bonaventure, lakini pia ninaye mwanadada Delphina Mbowe pamoja na William Bunyoga miongoni mwa waimbaji hapa hivi. Naona sauti za nne hapa zime Karibuni jamani.
Asante sana.
Kundi la Acacia. Hivi mmeweka limitation ya watu kuweza kuwa katika kundi lenu, kwamba ina maana, nikiwa na maana kwamba kuna wengine wanasema sisi kundi letu mwisho watu 10, wengine wanakuambia sisi mwisho watu kadhaa. Hivi kwa Acacia yenyewe kuna au kwa utaratibu kwamba lazima ikifika namba fulani basi hampokei?
Hapana.
Maana sasa hapa naona naendelea kupokea ujumbe mwingi wa watu wakisema na mimi nahitaji, na mimi nahitaji kuja huko. Yeah.
Acacia kama kundi sisi hatujaweka limitation kwamba mwisho ni idadi ya waimbaji wangapi, kwa sababu sisi tunazalisha, tunatoa, tunaingiza. Kwa hilo utaratibu kwamba labda ni idadi ya waimbaji kadhaa wakifikia hapo ndo tukome, hapana. Sisi tunazalisha, ndio maana wapo wengine unaona wapo kule Arusha, wengine wapo kule Mwanza wanatoka, lakini leo unaona akina Neema, unaona. Kwa hiyo utaratibu haupo kwetu.
Okay.
Yeah.
Na kuna nafasi kwa waimbaji kuweza kutumika sehemu mbali na Acacia, nikiwa na maana ya kwamba Emmanuel, unaweza ukaimbia Acacia alafu pia tukakuona umeimbia TMC choir, Morning Star Choir. Hiyo nafasi ipo kwa Acacia, au lazima ukiwa Acacia basi Delphina haruhusiwi kuonekana sehemu nyingine yoyote?
Hapana, hatuna limitation hiyo, japokuwa tuna limitation ya ukija kuimbia Acacia. Kama unaimbia kwaya ya kanisa, it's okay, ni sawa. Lakini ukiwa kwenye Acacia alafu huwa unaimba na kikundi kingine, wanasema kutumikia mabwana wawili inaweza kuwa ngumu. Kwa hiyo unapokuwa unakuja Acacia wanakuwa committed na Acacia peke yake. Otherwise kama unatoka kanisa lingine na unaimbia kwaya ya kanisa hiyo, it's okay, ni sawa tu.
Okay.
Yeah.
Nafasi nzuri hii ambayo unaweza ukaipata msikilizaji, kwa wale ambao unatamani kuweza kuwa pamoja nao. Nianze kusoma ujumbe wako mfupi kabla kuendelea na wageni wangu hapa kupitia namba yangu ya 0658677679. Kuna mtu anasema ya kwamba mbarikiwa watumishi hao walipotea kwenye ramani na kwa sasa wamerudi. Mungu awabariki, wachape kazi ya Injili. Anaitwa Daniel Ngogo kutoka Mbeya, ndo ametuma ujumbe wake huo.
Amina, amen.
Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anasema naomba kuuliza viongozi wa Acacia, ule moyo wa kutoa audio CD na kugawa bure ulienda wapi? Alafu mbona wako kimya sana, nini shida?
Labda mimi ni
Mwinjilisti Gamba, Everest Gamba huyo.
asante ndugu mtangazaji pia kwa swali.
Kautaratibu, kumbe mlikuwa mna kautaratibu wa kutoa bure.
Tulikuwa na huo utaratibu wa kutoa audio pamoja na DVD bure, lakini kama unavyojua mazingira yanakwenda yanabadilika. Kama jinsi ambavyo sisi tumezidi tumekaa kimya kwa muda kidogo, sio kwamba tulikuwa hatuna kitu cha kufanya. Tulikuwa tunafikiria kwamba nini tukifanye kuboresha zaidi ya ambapo tuliani kutoa zaidi ya tulipotoka. Sasa hivi tunaona pia ulimwengu umekwenda mbali, kuna mfumo wa flash, kuna mfumo wa memory card.
Ni wachache pia waliobezi katika upande wa CD au DVD. Kwa hiyo pia tunapofikiria hayo, ndio maana hata leo huo utaratibu upo, ile utakuja kwa namna nyingine sasa.
Okay.
Yeah.
Haya, kuna mtu anauliza, anasema anaitwa Musa Shadrack kutoka jijini Dar es Salaam, anasema maeneo ya Gongo la Mboto. Napenda sana hicho kikundi cha Acacia, Mungu awabariki sana.
Amen.
Natamani, okay, naona ameomba wimbo hapa unaosema enendeni katika kijiji kinachowakabili.
Yeah, punda mwana punda hiyo.
Punda na mwanapunda imeombwa hapo.
Yeah.
Sijui Mang'ombe uko tayari kabisa kuweza kutufungia, maana pia naona dakika zinakimbia kweli kweli, kutufungia na punda na mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joyce Masha wa Tabora, anasema nabarikiwa nao waimbaji, haswa wimbo wao wa kilugha cha Kijita.
Amen.
Wakati naendelea kusoma ujumbe mfupi, natamani kuweza kufahamu utaratibu wenu wa kupata nyimbo ama utunzi mnaufanyaje Acacia kwenu?
Ndio.
Ni nyie wenyewe ndio ambao mnatunga matoleo yenu yote ambayo mko nayo, ama pia kuna ile hali ya kwamba mnaweza mkaomba mtu mwingine anawatungia alafu anawaletea mkaimba? Sijui kwenu ikoje hapo hivi.
Asante, labda mimi niliweke wazi kama alivyotangulia Mwalimu Laven kuzungumza kwamba Acacia imekuwa ni kundi ambalo linazalisha waimbaji, kuna kuwafanya pia kuwa walimu. Na ndio maana mpaka unaona leo Acacia ladha yake bado inadumu kuwa pale pale, kwa sababu wapo waimbaji waliokuwepo waasisi kama kina Laven na kina Olipa, wakaja akatuzalisha na sisi kuwa walimu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchukua mwalimu mwingine kutoka mbali, ila hata kama atakuja lakini lazima afuate toni yetu. Lakini mara nyingi nyimbo zetu sisi tumekuwa tukitunga ndani ya kundi.
Okay.
Yeah.
Okay. Haya, Richi kutoka Morogoro anasema anasikiliza Morning Star Radio. Mungu awabariki sana waimbaji mlioko hapo studio.
Amen.
Mbarikiwe watu wa Mungu, nimefurahi sana kuwasikia nyimbo zenu zinanibariki sana jamani. Kwa nini dada Naomi aliondoka? Huyu ni Mrs. Mjema Kisarawe. Haya. Hebu tupatieni majibu. Naomi ilikuwaje akaondoka?
Naomi aliolewa, ndio maana akaenda kuishi Arusha kwa sababu mume wake anaishi huko.
Okay.
Yeah.
Sawa. Haya jamani, Naomi aliolewa, alitwaliwa. Lakini kuna wakati mnamtumia akija Dar es Salaam?
Yeah. Yes. Ni utaratibu wetu pia. Ndio maana nimetangulia kusema kuna waimbaji wengine wapo wa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wengine mpaka nje ya nchi, lakini tunapokuwa na zile events kubwa za muhimu tunajumuika pamoja nao. Kwa hata tunapokuwa labda tunataka kutoa audio, tukiona pia anahitajika na nafasi yake na ruhusu, anakuja tunajumuika pamoja. Ndio maana unaona hata ladha yake haipotei kwetu.
Okay.
Yeah.
Na mkitoka hapa mkienda Arusha bado mnajumuika naye?
Tupo pamoja naye.
Okay.
Yeah.
Mungu awabariki na awatangulie katika mipango yenu yote. Mimi ni mdau wenu Mrs.
Amina.
Veronica Balula.
Amina.
Ametuma ujumbe huo.
Yeah.
Okay. Sasa kuna swali anasema, Acacia tukiwalika Morogoro Mlimba watakuja kwenye effort? Maana wanatubariki sana na kama watakuwa tayari watuachie namba zao. Anaitwa Hadi Kombo Mlimba, CDA ndipo anapotokea huko.
Yeah.
Hili labda niliweke hivi ya kwamba utaratibu wa kuweza kuwapata Acacia ukoje?
Okay.
Kwamba watu wanahitaji kuweza kuna nini, utaratibu ni upi wa kuwapata?
Okay, kwanza nianze kwa mtazamaji wetu na msikilizaji wetu aliyosema kazi yetu sisi ni injili, kupeleka injili.
Yeah.
Kwa hiyo hata utualike wapi, sisi tutakuja, kwa sababu ndio kazi ya utume ambayo tumejikita kwayo kwa njia ya uimbaji.
Na ndio maana mlienda mpaka Kongo.
Ndio maana tumeenda Kongo, tumeenda Uganda, tumeenda Zambia.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ya, ni kazi yetu hiyo. Kwa hiyo usiwe na hofu, kama una effort, una mkutano wa mahubiri, tualike. Njia ya kutualika huwa tuna utaratibu wa makanisa, lakini kuna utaratibu wa conference. Ukiwa ndani ya conference yetu hii ECT, inakuwa ni rahisi tu kucommunicate kanisa lako na kanisa, lakini kupitia conference ndo wanawasiliana na kanisa letu huku. Ndio njia ya kutualika sisi. Tuko chini ya kanisa la Mwenge.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na wale ambao wanatamani kuwaona Acacia, Mwenge.
Mwenge.
Mwenge masaa yote.
Mwenge SDA, yes.
Masaa yote ukija Mwenge hapo unatupata.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mawasiliano yenu basi.
Namba ya simu ya mtu wa mawasiliano anahusika na hiyo idara ni 0712 79 50 70, sorry, naomba nirudie 0712 79 59 97.
Na unaweza kuirudia tena hiyo namba?
0712 79 59 97.
Hiyo ndo namba ya mtu anayehusika na kitengo cha mawasiliano cha Loveness Chamrio.
Okay.
Yeah.
Huyo ndio mkimpata huyo
Muda wote masaa 24 inapatikana hiyo.
Na, okay.
Yeah.
Ujumbe wangu wa mwisho anasema, huku nikifanya mazoezi ya kufukuza upepo, ninawapata mubashara kupitia headphone zangu. Nina
Amen.
Amen.
swali kwa mabinti wa Acacia, wangapi hawajaolewa?
Ngoja ajibu tusimsemee.
Hapana, Delfina acha kulijibu hilo swali. Yusufu Mchari ndo ameliuliza hilo swali.
Oh.
Yeye akitaka kujua hilo kwamba ni wangapi wameolewa, wangapi hawajaolewa, ajongee Mwenge pale atakuja kujua ya.
Aje Mwenge, aje Mwenge. Jamani, niwashukuru sana kwa kuja, nimebarikiwa sana
Asante sana.
Shukrani sana.
kuwa pamoja nanyi katika kipindi cha siku hii ya leo.
Amen.
Asante sana mtangazaji.
Niwakaribishe tena wakati mwingine.
Asante sana, karibu pia na wewe kwetu pale Mwenge.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, nawe pia nikushukuru sana kwa wakati wako ambao ulikuwa pamoja nami katika kipindi siku hii ya leo, lakini pia nikushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa pamoja nami pia. Asante kwa wale ambao wameweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno, kuuliza swali ama pia kutoa mchango wowote ule. Asanteni kwa ujumla wenu. Ninaitwa Prince Emmanuel, nimekuwa nao Acacia Singers, ndio wageni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili. Hadi wakati mwingine, ni kwaheri.